Natamani hili lisingewatokea kati yao.
Abeli ni mchungaji mzuri.
Na Kaini ni mkulima mzuri.
Abeli hufanya kazi nzuri. Umeshaona nguo zake?
Ndiyo, ni nzito na zina joto. Tutazihitaji sana nguo hizi kipindi cha majira ya baridi.
Hatukuona majira kama haya katika bustani.
Inashangaza. Hapa majani hunyauka kwenye miti kila majira ya kipupwe, na hustawi katika majira ya masika huwa mapya na ya kijani, kama vile hajai kunyauka.
Unakumbuka? Bustanini majira ya kuchipua yalikuwa ya kudumu,
Unakumbuka yule ndege mdogo niliyemuokota siku mbili zilizopita? Alikuwa wa baridi sana. Nilijaribu kumpasha joto katika mikono yangu ili afufuke.
lakini alikuwa na masikitiko.
Unajua, siwezi kwenda mbio kama nilivyokuwa nikifanya. Ninaona joto la maisha yangu linashuka na najihisi ni wa baridi.
Wakati mwingine ninaelemewa na masikitiko yetu makubwa.
Natamani muda ungerudishwa nyuma ili tuyafute tuliyofanya.
Natamani kungerudi nyuma. Hili ndio tunalopaswa kuwafundisha vijana wetu. Huwezi kurudi nyuma na huwezi kufuta ambayo uliyafanya.
Shamba limeharibika. Abeli yuko wapi?
Kaini, tuna mboga nyingi na mwaka huu hatuhitaji mboga.
Nilifanya kazi nzito ya kulima shamba hili ili Abeli aje na kondoo wake aliharibu. Ninahitaji kujua Abeli atafanya nini zaidi ya kutangatanga na kondoo wake hapa na pale.
Kaini, unakunywa maziwa na kula nyama kutoka kondoo wake, pia hukugaia ngozi za kondoo wake.
Nitamrudishia ngozi zake. Sitaki kunywa maziwa wala kula nyama ya kondoo wake. Ninataka bustani yangu kama ilivyokuwa.
Unajua kuwa haiwezekani. Kaa hapa na utusaidie. Njoo.
Ninakwambia atalipa.
Ee Bwana wa baba yangu Adamu, sifa kwako. Kwa msaada wako nimeokoka kutoka kwa adui yangu. Nikurudishie nini? Unataka nikurudishie nini?
Unafanya nini?
Ninajenga madhabahu.
Na unajuaje kuwa hili ndilo alotuambia Mungu tufanye?
Aliniambia.
Mungu alikwambia?
Ndiyo.
Alikuamuru?
Ndiyo.
Baba, unakubaliana na hili?
Ndiyo, naamini Mungu aliongea naye.
Mungu aliongea naye akamwambia afanye hivi?
Mungu alisema tutoe mema ya nchi. Kondoo mchanga niliyemwokoa ambaye ni safi, hana doa lolote.
Naamini Mungu anataka kuona ni nani atamtolea lililo bora zaidi. Nitamtolea lililo bora zaidi kutoka katika nchi. Haya ni mashindano.
Nadhani tunapaswa kufanya hivi kama familia. Subiri Kaini.
Ningoje nini? Ningoje ili Abeli aniaibishe? Hapana, naona kinachoendelea ni ushindani. Ushindani.
Hivyo sivyo hata kidogo.
Mashindano! Ah! Tazama dhabahu langu lilivyokuwa kubwa.
Haya sio mashindano, Kaini.
Ah, lakini ni mashindano. Ni mashindano ya kupata upendeleo wa Mungu. Kwa hakika ulisikia sauti ya Mungu? Sauti yake inasikikaje? Sauti yake inasikikaje?
Sikumsikia kwa masikio yangu. Hakuja kwa njia ya upepo, ila ni kwa mwili wangu na kwa jinsi nilivyo.
Nitapinga ulikuwa upepo uliongea katika utulivu.
Sifanyi hivi kujionyesha mimi ni bora zaidi yako. Haya siyo mashindano, Kaini.
Sawa, tutaona.
Hapana, tutaona.
Fungu langu litapata upendeleo wa Mungu. Matoleo yangu ni mengi na niko tayari.
Umefanya nini? Umemaliza ghala lako lote.
Tutaona ni matoleo ya nani yatapata upendeleo kwa Mungu wako.
Ni Mungu wako pia, na ni Mungu wa baba yetu, na ni Mungu wa kila kitu.